Haraka sana malango ya mtu, zinampa mtu majibu haraka, ni sala za toba na shukrani, kumwomba Mungu toba, kumlilia Mungu kwa kuomba toba na msamaha. Lakini sala nyingine ambayo inafungua haraka ni pale ambapo moyo wako kila siku uko mbele za Bwana kumwambia Mungu asante. Ni ngumu sana. Wakati mwingine unaposema hili neno, kuna watu wanasema inawezekanaje? Nawezaje kumshukuru Mungu wakati mimi nimepigwa, mtoto wangu amekufa, mume ameondoka, ninapita kwenye changamoto hii, nawezaje kumwambia Mungu asante? Nafsi ikiumizwa, wanasema jifunze, ili nafsi iweze kukomaa haraka ikae vizuri, jifunze kuisemesha ile nafsi, jifunze kuongea na nafsi iliyokata tamaa. Ongea naye, na namna ya kuongea na nafsi iliyokata tamaa, unaipa tumaini, unaipa ile nafsi tumaini, na tumaini linakuja kwa kupitia neno. Maana yake lazima uwe na neno, uisemeshe ile nafsi, uipe ile nafsi tumaini kwamba wewe nafsi unayesema kwa ugonjwa huu kwamba nitakufa, neno la Mungu linasema sitakufa bali nitaishi. Unajifunza namna ya kuipa nafsi tumaini kwa kupitia neno la Mungu. Sasa njia kubwa na nzuri zaidi ni pale ambapo unamuona Mungu badala ya kuyaona majaribu. Leo naongea kitu kigumu, sijui kama mnanielewa. Kuna wangapi wananielewa hapa kidogo? Yaani sema hivi, ukipita kwenye majaribu usiangalie changamoto au vyanzo vya majaribu, kitu gani kimesababisha jaribu. Jifunze kumwangalia Mungu. Hello? Mwenye masikio usipambane kuangalia vyanzo vya majaribu. Tatizo hili limetoka wapi? Ukiangalia vyanzo vya majaribu utakaa pale, utapambana na binadamu, hautamuona Mungu, utapambana na vitu vya kidunia. Lakini kwenye changamoto yoyote wewe mwangalie Mungu. Hello? Na kumwangalia Mungu ndio hicho tunachosema katikati ya changamoto, jifunze kumwambia Mungu asante. Mwangalie tu Mungu. Mwambie Mungu ninapita, lakini wewe utabaki kuwa baba. Wewe ni Mungu. Usiangalie nani amesababisha changamoto hii, nani amekusababishia leo unaumwa, nani amekusababishia umepata hasara. Ukipambana na watu hautaweza. Mwangalie Mungu anayeweza, ambaye yeye ndiye atakayepigana vita badala yako.
Amina.
Na leo atapigana vita kwa ajili yako.
Amina.
Inua mikono unaotaka Mungu apigane kwa ajili yako. Usipigane kwa ajili yako. Mungu atapigana hivyo vita yeye mwenyewe. Lakini ufike mahali umwambie Bwana, oh, ninapita kwenye changamoto hii, lakini wewe ni Mungu. Ukiweza kupiga nyimbo za sifa, ingia chumbani kwako, msifu Bwana. Hapo kesho unakutana na yule ambaye amekuchukulia mume wako, unamsalimia hai, uso wako umemeremeta. Akienda hatua chache atakaa, atashika mdomo, anasema Mungu wangu, huyu mama amechanganyikiwa au nini? Mwambie niko kwa Bwana, siangalii chanzo cha tatizo, ninamwangalia Mungu aliye hai, yeye ambaye anaweza kupigana.
Amen.
Inawezekana, haiwezekani? Wangapi wanasema inawezekana? Na kuambia vita vinakuwa rahisi sana kama ukimwangalia Bwana.
Amina.
Ni rahisi, ni nyepesi. Ni kama unamsukuma tu mlevi. Hivyo anaenda. Ni rahisi. Yaani yuko mtu ambaye amekukalia, ni maneno kila siku, pepera pepera, anakupeleka huku, anafanya nafsi yako haina amani. Usimwangalie huyo aliyesababisha chanzo, mtazame Mungu.
Amina.
Mwangalie, mwambie jirani yako mtazame Bwana. Mwambie mwangalie tu Mungu. Na katika kuangalia mshukuru, mwambie asante. Ndio maana nimesema ukiweza kuimba usiku, fanya sifa zako, piga mapambio. Kadiri unavyoimba moyo unasuzika, unapata amani, unalala usingizi mnono wa kuota ndoto za mbinguni.
Amina.
Sasa ukikutana na adui katika mazingira ya namna hiyo, yeye anapigika badala yako.
Amina.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Amina.
Daka hiyo kwa jina la Yesu. Usipigane kimwili. Mwambie jirani yako usipigane kimwili. Pigana kiroho. Sasa pointi nyingine ni hii, ili uweze kumshukuru Mungu kwa moyo, jifunze kuona baraka za Mungu katika maisha yako. Ili uweze kumshukuru Mungu kwa moyo, jifunze mara kwa mara kuona baraka za Mungu alizokujalia. Huwezi kushukuru Kama hujaona kitu ambacho Mungu amekutendea. Hello?
Halo.
Nazungumza na watu hapa, mnanielewa?
Amina.
Mara nyingi unaposhindwa kuona baraka alizokutendea Bwana, huwezi kuwa na moyo wa shukrani. Lakini ukikaa chini ukipiga mahesabu ukaangalia kwenye maisha yako, utagundua kwamba Mungu amekubariki. Niseme nisiseme?
Sema.
Utajua ndani mwako kwamba Mungu amekubariki. Ukikaa tu pale ndani mwako, umefanikiwa kujenga kanyumba kako hata kama ni kadogo. Yaani hata wakati mwingine unakaa tu unaangalia tu kitasa tu cha mlango, kitasa tu cha mlango. Labda kinauzwa 30,000 au 40,000, kitasa tu. Ukikiangalia tu kile kitasa cha mlango, ukikitafakari, utajua si wewe ila ni Bwana.
Amina.
Niseme nisiseme?
Sema.
Ukiangalia kabaiskeli kako, ukiangalia katoyo ambako unako, ukiangalia watoto ambao Mungu amekujalia, kuna watu wanatafuta watoto miaka na miaka. Ukizunguka hivi watoto wamekuzunguka kama miche ya mizeituni. Jesus, sijui kama naongea na watu. Yaani ukikaa ukifanya tathmini utagundua umebarikiwa kwa vitu vingi sana. Huwezi kushindwa kumwambia Mungu asante. Shida iko hapa, sema ehe. Watu huwa tunalinganisha pia baraka. Unaangalia fulani ana vitenge hivi, kila mwaka anavaa mavitenge ya namna hii. Mimi nina vitenge vya Morogoro, vya Tanzania. Wengine wanavaa sijui vya wapi. Kaa hapa, hata hapo ulipokaa ukimwona mwenzako ameingia amesuka nywele za 50,000, wewe umepiga zile za Kilimanjaro za twende Kilioni. Kaa ukiangalia namna hiyo, yaani huku ndani unaambia amebarikiwa, huyo amebarikiwa. Angalia nguo aliyovaa. Unaangalia nguo yako, unaangalia huyo ameingia na gari, mimi nimetembea kwa miguu. Hutakaa uone namna ya kumshukuru Mungu kwa sababu unalinganisha baraka. Ukikazana kulinganisha baraka, hautakaa upate moyo wa kuona kwamba sasa napaswa kumshukuru Mungu. Usilinganishe baraka. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu amebarikiwa kwa namna yake.
Amina.
Niseme nisiseme?
Sema.
Huyo aliyesuka nywele za 50,000 saluni yuko hata ya laki, anaweza akawa amesuka za namna hiyo na akaja hapa amepiga pamba zake, amebarikiwa kwa namna hiyo, lakini wewe watwende Kilioni una kiwanja.
Amina.
Sijui kama mnaelewa ninachosema. Mnaelewa ninachosema, watakatifu wa Mungu? Yaani usilinganishe baraka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekubariki kwa kiasi chako. Kila mtu amebarikiwa kwa namna yake. Kwa hiyo ukikaa namna hii, mwambie Mungu asante. Kuna mwingine hana mtoto, amehangaika na kila kitu, ametafuta mtoto ni mwaka wangapi wa hana. Wewe una watoto, kwa nini usimwambie Mungu asante? Hata kama wanasoma St. Kayuni, sijui St. Kayumba, wanasoma shule za kawaida, ni baraka una watoto. Niseme nisiseme? Mwingine yuko kule ana kila kitu, magorofa, lakini saa hizi hali ni mbaya. Tunatembea huko na Father Festo, tunafanya naye huduma sana. Tunatembea kwenye familia hizi mbalimbali. Unaenda, unaingia kwenye jumba la mtu, unakuta ni jumba yani mpaka kuna vituo vya njia ya msalaba. Yaani ukitoka kule nje jinsi yani jamani, kuna watu wamebarikiwa.
Amina.
Yaani ni jumba mpaka unashindwa uelewe. Saa nyingine Father anamwaga maji, mimi nashangaa tu, Mungu wangu wewe. Hiki ni cha aina gani? Father yuko tu, piga maji. Bariki huko. Ukitoka nje mnazunguka kule nje ni mavitu ya magari yaliyopaki hapo. Sasa kule chumbani sasa ndio tumemaliza sasa, tunakaa hapa baada ya kazi kuna kula. Si kuna kula baada ya kazi. Kuna mtu anafanya kazi za bure siku hizi. Umemaliza tunapiga chakula kizuri kutoka mama ameandaa. Lakini wakati mwingine naingia kwenye tafakari. Unamwangalia mama aliyeko kwenye ile familia. Mama amechoka. Choka. Yaani mama akitembea yuko hivi. Amechoka, vitu anavyo. Lakini ameisha. Hujui anaenda au anarudi. Hausgeli anayetumika pale kalete hiki, hausgeli liko hivi.
Ndio maana naomba usilinganishe baraka. Yeye ana vitu vingi vya namna hiyo. Wewe hapa unaweza kukimbia kama mwanariadha, unatoka nyumbani kwako shwa uko kwenye semina. Ni baraka, sio baraka?
Baraka.
Nataka uelewe hicho kitu ili uweze kufika kwenye hatua ya kumwambia Mungu asante kwa kila jambo alilokutendea Bwana.
Amina.
Mwambie Mungu asante. Unaweza ukawa umekaa hapo umekata tamaa, unaona maisha yako hayana maana tena, watu wamekukataa, wewe ni mlevi wa kupindukia, kijiji kimekukataa. Saa ya Bwana imefika, inawezekana tena.
Amina.
Usilinganishe baraka. Hata kwenye huduma unakuta mwingine anaimba vizuri, mwingine unaanza kulinganisha, hey, huyo anaimba zaidi kuliko mimi. Kwa hivyo hata kwenye huduma usilinganishe baraka, maana Mungu anatoa kadiri anavyopenda.
Amina.
Na baraka si ishu ya kwamba ulivyobarikiwa na wewe utabarikiwa hivyo, hapana. Baraka ni neema. Mwambie jirani yako ni neema. Mwambie baraka ni upendeleo. Si utikise aelewe vizuri. Mwambie baraka ni upendeleo. Mwambie ni kitu cha bure kutoka kwa Mungu. Mwambie ni zawadi. Kwa hiyo Mungu anapenda kumpa kila mmoja apendavyo. Hello? Kwa usikae hapo umehuzunika, unalinganisha hiki na hiki alafu unachoka. Unaona kama hujabarikiwa wakati umebarikiwa. Wangapi sasa wanajua umebarikiwa hapa? Yaani umebarikiwa mno. Wewe ni wa baraka sana. Pokea hizo baraka za Bwana. Unatafuta tu vya kuongeza vile ambavyo unataka uongezewe, si ndio? Lakini ushabarikiwa. Sifa Yesu Kristo. Kwa hiyo usilinganishe, usijaribu kulinganisha mafanikio. Na wanasema sifa kubwa ya baraka, andika hii. Sifa kubwa ya baraka za Mungu ni kwamba Mungu akikubariki, ukitaka kujua tofauti ya baraka za Mungu na za kidunia, Mungu akikubariki, baraka za Mungu huwa haziishii kwako. Sifa mojawapo kubwa ya baraka za Mungu ni kwamba hata baada ya wewe kuondoka, zile baraka zitaendelea. Hiyo ndio sifa kubwa ya baraka za Mungu. Mungu akikubariki haiishii kwako. Ukiona baraka ambazo zinaishia kwa muhusika, nyuma ya pazia kuna jambo. Niseme nisiseme? Ukiona baraka ambazo zinaishia kwako wewe uliyezitafuta, ukiondoka zimeisha, nyuma ya pazia kuna jambo. Lakini sifa kubwa ya baraka za Mungu haziishii kwako, badala yake zina mwendelezo. Ukifa wewe, watoto wataziendeleza, maana ni baraka iliyotoka kwa Mungu, kama ilivyokuwa baraka ya Abrahamu, Isaka, Yakobo, waliziendeleza. Kasome kwenye Biblia. Abraham, Isaka akazipokea. Soma kwenye kile kitabu cha Mwanzo utaona akaziendeleza. Akaja Yakobo akaziendeleza. Manake baraka zinakuwa na mwendelezo. Hiyo ndio sifa kubwa. Lakini viashiria pia vya baraka, andika pia hivi. Viashiria vya baraka ni kwamba kuna kiashiria kimojawapo cha baraka ni hiki, ni kwamba aliyebarikiwa na Mungu, yeyote aliyebarikiwa na Bwana anakuwa na ulinzi. Baraka za Mungu zina ulinzi, zina ulinzi ndani yake. Sio kama tunaenda pamoja. Hebu nione mikono, tunaenda pamoja jamani. Mungu akusaidie kudaka hivi kwa leo. Nataka ujifunze tu namna ya kumshukuru. Baraka za Bwana kiashiria kimojawapo ni kwamba zina ulinzi ndani yake, zina ulinzi. Mungu akikubariki atakulinda. Ndio maana atakupa pia afya ya kuweza kuenjoy ukishiriki kile ulichopewa. Hello? Wangapi wanataka kuenjoy baraka zao? Mungu akikubariki atakulinda ili uenjoy ule kile alichokupa. Na mimi nakataa roho ya mauti. Sema nakataa roho ya mauti. Inawezekana leo bado wewe hujala, lakini kwa sababu ni baraka za Bwana unaweza usife, utakula hata cha watoto wako. Watoto wako wataleta zile zile baraka. Inawezekana umepambana wewe ukawasomesha kwa kupitia baraka zile, kabla hujafa utakula vya watoto wako. Sema nitakula kwa jina la Yesu. Oh, piga kelele, sema nitakula. Kwani ni nini bwana, si ndio? Utashangaa kwa sababu ni kitu endelevu.
Utakula baraka za watoto. Inawezekana umepambana mpaka hapo ulipofika, unaonaga tu wenzako wana magari. Saa itafika mwanao atakuletea gari jipya, kabla hujafa utaweka gia na wewe utapita mahali. Maana baraka zinaendelea. Semeni siseme? Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Kiashiria kimojawapo cha baraka za Mungu, Mungu akikupa analinda. Analinda kile alichokupa. Nasiomba Mungu atupe ulinzi katika vile alivyotupa. Ndio maana anasema kwenye ile Malaki 3:11, anasema nitamkemea yeye alaye. Nitamkemea yeye alaye. Matunda yenu hayatapuputika kabla ya wakati. Adui hatasimama kuharibu baraka za Mungu ulizopewa. Na mimi nakutamkia, Bwana akalinde mali zako. Bwana akalinde baraka zako. Adui asione baraka zako. Mungu akailinde kile ulicho nacho. Chanzo chako kikalindwe. Iwe ni biashara ikalindwe. Iwe ni kazi ya ajira ikalindwe. Iwe ni watoto wakalindwe. Elimu ya watoto wako ikalindwe, ili uweze kula hiyo baraka. Sema napokea. Piga kelele, sema napokea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari leo kupokea? Tutatamka leo utapokea hizo baraka. Amina, amina. Badilisha tu moyo wako, jifunze kumwambia Mungu asante. Uwe na hiyo, tembea na hiyo kwenye maisha yako. Umepata msiba, lia, lia, maana hawazuiliwi watu kulia, lia. Machozi yakiisha, simama, kung'uta mavazi, simama, sema Bwana unaweza. Hello? Inuka upya, sema inawezekana. Mwambie Mungu ninakushukuru. Inawezekana alikupa huyo mume ameenda. Lia sawa, lia kwa kipindi cha maombolezo. Ukishamaliza simama kama ni mama, sema Bwana wewe ni mume wangu. Amina. Wewe ni baba wa watoto wangu. Inawezekana. Uwe na huo moyo. Acha kulia, acha kuhuzunika, utakufa kabla ya wakati. Usilie miaka yote. Uwe na huo moyo wa shukrani ndani yako. Ambie Mungu asante. Ndio maana Ayubu alisema alipochukuliwa kila kitu kwenye ile Ayubu 1 kwenye aya ile 20, mpaka mke wake anamwambia huyu ni Mungu gani unayemtumikia? Inuka kamtukane, ni Mungu gani huyu? Amemaliza mifugo yote, amemaliza kila kitu. Huyu ni Mungu aina gani unayemtumikia huyu? Ameua mpaka watoto wetu, alafu bado unasema ni Mungu. Ni Mungu yupi huyu? Mke wa Ayubu anamwambia Ayubu, kamtukane huyo Mungu. Ayubu akainuka kwenye shida, kwenye mapito, kwenye majaribu, akasema Bwana ulitoa na Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Na wenye misiba ma MC wengine wanasikiaga Bwana ametwaa, Bwana ametwaa, hawajui hata mstari huo unatoka wapi. Bwana ametwaa, Bwana ametwaa, Bwana ametoa, si ndio? Alafu Bwana ametwaa, akasema jina la Bwana libarikiwe. Maana yake Ayubu hakumtenda Mungu dhambi hata pamoja na changamoto alizokutana nayo. Alijua namna ya kumsifu Mungu. Alijua namna ya kuunganisha moyo wake kumwambia Mungu asante. Naomba Mungu akupe hiyo roho leo kwa jina la Yesu. Pokea hicho kibali kwa jina la Yesu. Mbona hata usemi amina vizuri? Si upige kelele useme amina. Hello? Nataka leo Mungu akupe hiyo roho. Utakuja kunitafuta, utanishukuru. Kuna vitu vitafunguka vyenyewe. Nakwambia leo, chukua kutoka kwangu. Tumezoea tu kila kitu, pepo, mpaka shetani saa nyingine anakaa na sasa hivi hawa wamechanganyikiwa au nini jamani? Kila siku. Badilisha staili za maombi. Jifunze wakati mwingine kumwambia tu Mungu asante, inatosha, lala. Hello? Hello? Hiyo inakutengeneza kisaikolojia, inakutengeneza kiakili, inakupa amani, inakufanya uwe na furaha, inaondoa hofu na kukata tamaa ndani